Nikamsema yule enye kijiweni maskani, masaluni majumani, karibuni maskani, tuzungumze ya mitani.
Kwanza subiri kwanza nikwambie, kuna utofauti kati ya mtu maarufu na star.
Umaarufu, utofauti upo.
Upo vipi?
Star ni mtu ambaye anaonekana na anaonekana kwa watu wengi. Alafu maarufu, unaweza kuwa maarufu mtaani kwenu tu. Huu ni maarufu ambaye anajulikana tu mtaani, ila star anajulikana maeneo mengi zaidi. Ndio maana kuna star na superstar. Superstar anajulikana sehemu nyingi, yani dunia. Kama tunavyomwona Justin Bieber, sijui yule ni superstar. Alafu kuna star ambaye huyu hajafikia hadhi ya kuwa superstar. Kwa hiyo huyu kwa wenzetu star ndo akawa maarufu, ila superstar ndo akawa zaidi ya maarufu. Kwa hiyo sisi huku kwetu hatujui juu ya cheo cha umaarufu kuna nani, si ndo Alwatani, si ni nani sijui, lakini ninachojaribu kwa
Kwamba hata mjumbe ndo anaweza kawa maarufu yani.
Mimi huyu na mkataa bwana wewe.
mjumbe maarufu. Mjumbe maarufu, alafu star wake anaweza kawa ni diwani au mbunge wake wa jimbo lake.
Mambo haya hapa, unajua wanakremishana ustaa. Wanakremishana ustaa. Huyu hapa na wenzake wanahisi mtu ukiwa unajulikana wewe star. Sio kila anayejulikana star. Kwa sababu inategemea umejulikana vipi. Kuna watu
Huwezi kuwa star bila kujulikana.
Ya, vipi?
Huwezi, yani wewe star gani ambaye hajulikani?
Star Faridi ni mtu mwenye karia yake. Sisi tunaelewana? Ni mtu mwenye karia yake na tumemjua kupitia karia yake. Aidha anawaburudisha watu na anawaelimisha watu kupitia karia yake.
Anachokif. Kwa hiyo anaokota taka mtaani kwetu star kwa kuokota taka.
Sasa
Au maarufu wa kutaka
sasa huyu sasa karia yake sio ustaa. Kuna kujulikana mtu na kuna mtu kuwa maarufu. Achana na mtu kwa mfano.
Kwa hiyo nani aheshimiwe kati ya star na mtu maarufu?
maarufu hajulikani, yani unataka kusema
Mtu kwa sababu kuna mtu mwingine anachezesha
Nani aheshimiwe? Nani aheshimiwe kati ya mtu maarufu na star? Kwa sababu ni kitu ambacho mimi nimeuliza, unajua ni kitu ambacho kinachanganya sana watu.
maarufu ndio.
Yaani mtu anaimba nyimbo labda darasa, alafu anamchukua mdada anakuwa video vixen. Yule dada naye star.
Eti si ndio hapo ndo napomkatalia huyu. Naye star.
Yaani yule dada naye star. Wewe umefanya kitu gani? Mimi niko kwenye video.
Ndio.
Kwa hiyo wewe uko kwenye video ndio umekuwa star.
Sasa bora huyo hapo anakuwa labda anasema video vixen.
Ndio jamani, stari.
Kuna mtu tu labda analewa, anakunywa pombe. Akilewa anaongea ongea, anadondoka, sometimes amedondoka mpaka kwenye jukwaa. Kesho na kesho kutwa watu clip zake wamezichukua wameziweka sana status, kile huyu kaandika huyu kaandika huyu, watu wananijua, watu imekuwa watu wamemjua jua. Naye star. Ukimuuliza kali yako nini? Wewe star.
Nikilewa nadondoka.
Sasa hiyo kalia ukilewa unadondoka.
Ngoja kwanza. Ustar ukiachana na swala la mtu kujulikana kwa karia yake. Ushanielewa? Ukiachana na mtu kujulikana kwa karia yake. Unaweza Bwana Salum wewe nisikie.
Wewe unatafutiza cha kujibu. Wewe star.
Ndio,
Dada yako naye star.
hapana. Sio yani maana yake mtoto wa rais naye rais basi.
Mbona kuna watu kuna watu hapa wengi tu tunawajua.
Tunawajua. Unakuta mtu
Kumtaja jina ndo kidogo mtihani. Ila kaka yake labda anaimba mziki. Ye naye star.
au anacheza movie.
Hamna ustaa huo.
Na anaweza kuambia unijui mimi wewe.
Na tunawaona tembelea majina ya ndugu zao, ila sio star bwana. Sisi tunaona wengi.
Sasa ndio hivyo kwamba tunapokuja kuzungumzia swala la mtu kufahamika, tuwe tunakujua tu wewe kakake fulani, lakini sio kwa sababu mdogo wako ndo star.
Kwa lazima tukujue brother. Lazima tukujue wewe kaka yake fulani.
Kama yeye ana kipaji chake ambacho kinamsababisha ajulikane, hatajulikana kwa karia yake.
Wewe dada yake Ronaldo unamjua?
Namjua dada yake Michael Jackson anaitwa Janet Jackson.
Sasa mwanamuziki na yeye. Naye Janet Jackson mwanamuziki.
Huyu si mgonjwa.
Janet Jackson naye kitambo. Sio kama ndo yeye kajulikana kwa sababu ya kaka yake. Hamna mbeleko duniani unakoishi watu. Yule naye mwanamuziki.
Mbele iko ipo bwana, twende bwana. Wewe tu ndio una ndugu star. Wewe ungekuwa naye mwenyewe ungetembelea ustar wake.
Kwani wewe hujui kama nani Shishimbi, eti Shishimbi. Nani ule pale, nani ule Nchimbi?
Ditamu Nchimbi huyu mdogo wake huyu.
Mboi.
Wa kutokea njia moja.
Kwa hiyo si Makonde.
Wewe wana maana kabila za huko. Ndio alivyo huo, mtu akishatokea huko yote ndugu yake.
Mbona
Yaani ndio alivyo. Hao Wapemba hao ndo zote. Ni mwenzangu yule kwa nini?
mbona
Kwa kina Faki hapa. Alafu jahazi letu tulikuwa ni hili moja. Kwa nyuma ndo kwetu. Sasa najua mcheza kwanza.
wewe mgonjwa kweli mshikaji wangu.
Huyu
Hapo ndio
watu wa kutoka nje huko.
wakina Faki, mtumbo wakina Faki. Mimi bwana sikubali kama mtu eti kwa ukijulikana si dada yako nini kaka yako star na wewe ndo star.
Ila huko kuna kipindi
Au umekuwa video eti video vixen, umekuwa mlevi si dakika mbili tatu umetrendi mitandaoni, umefanya kituko naye star.
Unijui mimi?
Mimi unijui hao tunakutana nao sana. Brother unijui mimi?
Hao ndo wanakuwa wana maumivu, yani kila simu ikitoka anaumia.
Serious uko uko serious kweli bro?
lakini mimi nikirudi kwenye point
Ndo anakuwa na maumivu hao, mbona mnakimbia?
kwamba
Kwamba ikitoka simu lazima aumie, kwa sababu wewe si unajiona wewe star, wewe maarufu, hakuna unachokifanya. Umeelewa vizuri bwana, labda zaidi ya kuvaa vinguo vifupi au vichupi tu. Umeona? Kwa hiyo simu ikitoka wewe hela ile una.
Ndio.
Lazima uumie ili upate ile simu.
Lazima usheshe.
Sana ubaya wa simu zinatoka mfululizo. Kwamba mshono
Ndio.
haujapona
Oya ndio, kwa sababu gani ujue? Kwa mfano ukiwa engineer, wewe unakwambia ninunulie iPhone mpya. Kwa hiyo unakuta mkulungwa ananunua kabisa ile iPhone. Wana staili zao wanasema ipige picha kabisa, aipiga picha anamtumia box ili hapa.
inakaa ina mwenyewe.
Yaani
Tunafanyaje?
nimecheka sana kwa sababu kwamba mshono hujapona. Inatoka iPhone 11. Mshono hujapona inatoka 12. Haujapona vizuri mshono mbichi mbichi inatoka 13.
Ngoja sorry Faridi, mbona sijacheza sijajua sasa hivi.
Na hiyo lazima uwe nayo kwa sababu wewe mwenyewe si unaenda na upepo.
Kwa na mimi nirudishe, ngoja na mimi nirudishe.
Sawa, ndio.
Unaenda na upepo. Sasa ili balaa limkute mtoto wa kike. Lakini huko watoto wa kiume na wenyewe wanataka iPhone 13.
Kwa mshono kabla hujakaa. Sasa wale ndio wanatafuta ustaa kwa sababu gani? Kuna kipindi uje mpaka na hizi media zetu nazo sometime hizi. So zote hizi online si kitu gani, si kitu gani hizi nazo mtihani.
Kwa sababu kuna gari za bondi milioni 5. Alafu iPhone inauzwa milioni 5, lakini wewe gari ukipanda Uber. Wewe si umenunua kwa mshono hiyo?
Kwa
Kuna watu wanazifuata simu Zanzibar, watu wanazifuata simu wapi wapi.
Kujiumiza tu masimu
Nairobi,
Sikiliza. Watu wameenda Nairobi wanafuata simu mwezi wa Ramadhani.
si milioni 5 bado unakopa bwana, mimi nataka mambo.
Mombasa.
Yaani mwezi wa Ramadhani afu mtu anaifuata simu. Simu tu basi.
Ndio. Ndio. Tumeyaona si ya Gabu.
Yuko tofauti mkubwa kati ya wanawake wa Tanzania na wanawake
Hii nchi ngumu hii.
wa wanawake wa Kenya. Mwanamke wa Kenya ujue hawezi kuja kama umemuita tu from nowhere, kama hana mipango, hana nauli yake, yani hivyo. Lakini mwanamke unaweza ukamuona yuko zake Mwanza, ukamuita nauli yenyewe anataka wewe.
Nauli?
Nauli unalipa wewe, ya kurudi pia hana.
Sasa
Na ukimchanganya kidogo utamkuta waandishi wa habari kwamba wewe umeniita ujue.
Na mwanamke utakapomuita hapo hapo njaa imemuuma. Hapo hapo tena.
anafanya presi.
Anapata place.
Kwamba presi yake kwamba umekata tiketi ya kwenda, ya kurudi hujamkatia.
Hii nchi ngumu sana.
Nilionaga kuna dada mmoja kuna kipindi fulani hivi, simkumbuke jina, labda Faridi kwa sababu ndo mtu wa mitandao mitandao anasaidia. Yule dada bwana alifanya naniliu, alifanya interview kisa nini? Amenaniliu, amenunua iPhone, kabla hizi iPhone 11 kulikuwa kuna iPhone gani nyuma? iPhone X. Amenunua iPhone X mbili. Kwa hiyo eti waandishi wakamfanyia place, wakamfanyia interview yule dada.
Nani?
Kisa simkumbuki jina yule dada.
Dada wewe nani?
Na hiyo serious hiyo.
Acha ujinga. Sasa unamjua dada umkumbuke jina?
Faridi hujawahi kuisikia hiyo? Kuna dada alikuwa anamiliki iPhone X mbili. Wakamfanyia interview, huyu ndo anaitwa sina nani, anamiliki iPhone X mbili.
Nani?
So tunataka so mwanamuziki aigizi wani, ila tu dada tu inawezekana labda kuna nini viungo vimeumia, ana iPhone hizo mbili ndo amefanywa interview.
Amefanywa interview kwa sababu ya iPhone mbili. Kwa hiyo ina maana hata watu wa habari nao wanapotosha habari.
Na kaulizwa hii milioni ngapi? Akasema hii milioni 3 na hii milioni 3. Kwa hiyo hapo unatembea na milioni 6. Yes.
Inawezekana hata watu wa habari nao wanapotosha potosha habari.
Ngoja kwanza bwana brother, hizi online nyingi bwana zimeanzishwa sasa hivi ili watu tu wajipatie kipato. Nimeshaonaga mtu anasetiwa, analipwa pesa Ili itengenezwe habari.
Mm.
Sijui unanielewa.
Ndio.
Juzi kuna sehemu nacheza games sasa.
Na kuna watu wanafanya kipindi nawaona kila siku leo kaenda sijui kafumaniwa.
Kapita jamaa mmoja anamuita Mwalimu Selemani.
Yaani kuna mdada mmoja tu mimi message zake hizi hapa. We nani?
Umeona bro?
Eh.
Ah, mimi huyu mpenzi wangu, mpenzi wako huyu vipi?
Eh.
Watu wanasetiana tu, mtu anakuseti tu
Interview zimetrend trend.
Mpenzi wake vipi Gabo?
Salumu.
Ah, yani mtu tukaenda kufanya interview, kaitwa labda wewe umeitwa kufanya interview, afu ghafla anakuja mwanamke.
Eh. Eh.
Mimi huyu mpenzi wangu. Wewe mpenzi wangu vipi?
Wanalipa sana watu hawa wauzaji
Mpenzi.
Yani from nowhere tu. Yani watu ili mradi tu yani.
Padamshi pa watu waingie mjini.
Sasa sijajua kidamshi kipindi
au TV au yani haona mtu yani uelewi.
au mtu ndo sijajua.
Ndio.
Hii kimaadili nayo itizamwe.
Sasa hii hapa mimi ndo maana hata tukisikiaga kwa mfano rais ameita waandishi wa habari Ikulu, kuna media ndo unazikuta. Kuna media lazima media fulani, media fulani, media fulani unazikuta. Lakini hizi hapa si nini nini online.
Mtu akinunua iPhone 6.
Si kitu gani online, si nini wakuti.
Yaani kama mtu ananunua iPhone 6.
Sio hiyo. Wewe ukimiliki laptop yako tu unaweza kufungua TV yako online. Basi wewe ukipiga simu yako huko South Africa bwana nitumie kamera, unafungua TV yako. Mimi nataka. Ndio hizi zinazoandaa watu wanakuja kutetea habari ambazo hazina maana.
Asa wewe mwenyewe unatetea mada mwenyewe kingasti.
Ndo.
Sasa mimi mada yangu mimi na yani swala la mimi nazungumzia na King Stop na wapi? Yani swala la
Asa
Tumesema tu mambo yako, yani ndo
online TV na King Stop.
Kingasti Pro.
hivyo King Aspo. Yani ni
Kingasti Pro Max.
Hiyo au ni
King Aspo ambao umeji upgrade.
Au ni maisha yako. Na watu kuingia kwenye maisha ya mtu sio vizuri.
yani ni dhambi kubwa sana na dhahama kwa Mwenyezi Mungu.
Kweli.
Mtakuja mchome kwa sababu mnaacha kutafuta mada ya kuongelea, mnaniongelea mimi.
Kwamba baba yako wewe anakaa kwa baba yake.
Sisi hapa.
Kwa nini baba yako anakaa kwa baba yake?
Alafu tena ndio hivyo tutafanyaje? Baba anaishi kwa babu na mimi wapo hapo.
Faridi umecheza saa ngapi mambo yao?
Ukipeleka dem tena onekana huna adabu. Wewe bwana cheza bwana kama hutaki sema.
Yes, yeah.
Hey! Hey!
Brother Gabo nisaidie wewe kula. Nisaidie wewe.
Haya kula ulichokula.
Si hadi pale.
Mimi kingi
Hapa hadi pale. Unakula hapa.
Na sio hapo. Nisaidie tena kule mimi kama Haya. Naomba ushungi hapo juu hapo.
Limeisha.
Mbona umechukua na kiti yangu ya hapa? Ha?
jamani, si umenilia hapo mimi brother.
Jamani vipi au uone?
Sija nimechukua kete zangu tena mbili gani bwana, mkula hapo.
Si mbili hapa ibidi ibaki. Wewe toka hapa hadi hapa. Hey.
Kula hapo ni uwe kingi hiyo. Sasa ndio hiyo mambo hayo tunakus.
He, haya, sawa bro wangu. Haya huwa kingi.
Sorry kwanza, so naomba hiyo hapo na hiyo mama moja.
He.
Nataka nicheze.
Haya irudi.
Cheza wewe mpaka mtu wa Google.
Haya. Iveshe tena.
Wewe naye muda ule nimeongea huku naongea huku kuja kugeuka huku draft tena.
Kwani ukiongea akili unakuwa una. Kuna mshikaji mmoja anahesabia hela, ana chati, umeshavizuia afu sikio lingine anajibishana na mtu. Afu mbele kuna mteja. Yaani kuna mfanyakazi anampa maelekezo, ana chati, anaongea na simu, anahesabu hela, afu mbele kuna mtu.
Mpemba wa Msukuma.
Mpemba vipi Mturuki huyo?
Mturuki.
Ah, hutaki.
Wewe kwa Mturuki sawa.
Hivi brother mimi nataka niuze.
Ah, kwa hiyo akiwa mbongo sio sawa.
Mpemba brother anaweza kufanya mambo.
Nye ndo wale kwamba bwana unaona wazungu wanavyoendesha ndege vizuri eh? Pilot katulia, yani leo anga imechafuka lakini tumeenda vizuri. Bana pilot mwenyewe mbongo anaitwa Mwanani. Ndo kuna sehemu fulani kama niliona kama
Ndio maana kuna sehemu.
Kama kuna tuta
tumedema. Umeona vizuri? Yaani kwamba umkubali mbongo.
Kwamba angani kuna tuta.
Wabongo hao wapo.
Hamna. Mbongo hivyo kufa hivyo vitu vinane.
Ah, bongo hao wapo. Kama siara
Ila brother hivi kwa nini kuna
Bwana ili tupange ili goli. Kuna
mbona vuruga kabla sijakubali sasa?
goli. Kuna usipokubaliana ndio kwa goli 4.
Hivi kuna umuhimu niseme au lazima wa majitapo kwa star, yani mtu akishakuwa star na majivuno.
ule uzuzu nao.
Uzuzu kujitamba branding
Kwa nini
Unajitamba
wewe bwana
uzuzu?
nini?
wewe.
Kwa nini uzuzu?
Kwani wewe ukijitamba ndo na brand inakuwa kubwa?
Kujitamba branding jamani. Mashauzi branding.
Eh?
Mashauzi branding Gabo.
Kwani branding hiyo inafanyika na wewe tu basi?
Mtu kwa mfano Gabo. Hapa Bongo tuko na muziki wengi.
Mimi peke yangu mimi nimenunua gari ya bilioni 1. Watu wote hawana gari hiyo. Nikikausha nani anajua?
Kwani watu hawezi kujua tu ukiendesha, ukipaki, ukifanyaje?
Nikikaa kimya. Ah, una nini unakausha vipi?
Ah, ndio umenunua friji la milioni 3, sisi tunajuaje?
Bilioni. Kumefanya?
Utatoa nje uweke barafu, utatoa nje uweke soda, utafanya.
Na ndio maana sometimes najisnap mpaka uboi.
Maana friji utembei nalo alitaki mbwembwe.
Friji la shilingi ngapi?
La milioni 3 utafanyaje?
Ah, ndio unachokifanya vipi?
Si lazima una snap unapochukua maji juice.
Una snap huo.
Au ndio unaenda kuweka kitunguu na kuja na simu. Unaenda kwa maji tapo.
Mashauzi bwana, mimi na support. Kwa sababu mashauzi ndio
Mashauzi nani? Msanii, mwanamuziki au mashauzi?
yani kujishaua ndo hayo mashauzi. Yani yale ile mbwembwe mbwembwe tunaita mashauzi. Mimi mashauzi na support kwa sababu ile mashauzi naona ndo brand yenyewe. Wewe mtu unanunua kula hapa mjomba.
Yaani
Ulimbukeni ndugu.
Sasa unanipa kazi mbili, nicheze nikufundishe. Umeona bwana? Mashauzi yale ndo branding.
Ulimbukeni.
Ulimbuka ni vipi? Ulimbuka ni vipi? Unanunua kitu cha bei kubwa watu wasijue.
Ndio ulimbukeni.
Kwa sababu mwisho wa siku mimi nikinunua gari ya bilioni 1.
sasa kuna msanii mmoja katika mashauzi hayo hayo ana cheni sijui kitu gani, kufika airport anavua. Hata unavua vipi? Vitu vya dhahabu vya almasi hauvui, havipigi kelele. Hutaki. Vitu vya almasi, umeona dhahabu, umefahamu mzuri bwana eh? Hauwezi kuvua kwa sababu haipigi kelele. Chuma na bati.
Zile zenyewe aluma.
Sasa pale airport lazima uvue kwa sababu famasia za ti.
Watena nani? Msanii Salumu huyo. Kaja na mzigo kilo 1 wa feki.
Umesikia mdogo wangu? Sawa mdogo wangu.
Mimi sidhani kama kuna umuhimu wote kwa sababu sisi tumekuja wewe sio kwa sababu ya mashauzi yako wala majigambo yako, kwa kazi yako.
Asi tulikujua tu yani tu ile kuna siku moja tu uliimba nyimbo moja kali tukakujua. Kuna siku moja tu ulikuwa ume act movie tukakujua. Kuna siku moja tu utunga makala moja tukakujua. Sijui kitu gani tukakujua. Kwa hiyo sisi tumekujua bila mashauzi. Yale mashauzi unatuletea sisi, yani mashabiki zako.
Gabo, ninachokizungumzia mimi hapa.
Ngoja.
Mashabiki zako wa Uyole sasa. Unatuletea mashauzi, unakula pizza nini?
Salum.
Gabo, tunachokizungumzia hapa sio kunijua mimi.
Kwani wewe huwezi kula pizza tu bila kupiga picha? Mashauzi.
Mashauzi haya ninaoleta, mvijue nilivyokuwa navyo. Mimi mnanijua, mimi hamnijui. Mimi si mnanijua kwenye movie, kwenye muziki. Nyimbo zangu zinaenda mpaka huko Ulaya. Mnanijua. Mimi ninakuonyesheni sasa nilivyovipata baada ya muziki wangu nyinyi kuukubali.
Unajua kuna wakati unatuonesha mpaka labda ukipuliza sigara yani moshi unavotoka yani. Okay.
Ili ujue kabisa kwamba
Kwamba wewe ndo wa kwanza kupuliza kiko.
Unatuonyesha, unatulingishia, unatuonyesha, ngoja.
silingishi. Kwa mfano mimi hapa nikinunua gari ya bilioni 1 Gabo, tayari ukitaka kufanya
Achana na gari, gari mbona mbali?
Mbona mfano wako kwa hapo hapo?
Mbona gari mbali?
haya basi sawa. Nikiwa ninakaa nyumba ya kupanga so yangu, ninalipa kodi labda dola 2,000, karibu milioni 5.
Lazima utuambie yako.
Inabidi vipi ukija kuongea biashara na mimi Gabo, ikiwa biashara ya 800,000 wewe huwezi kunifuata kwa sababu mshikaji nyumba unaokaa nalipa milioni 5 kwa mwezi. Kwa mimi vitu ninavyovifanya kuonyesha vitu vyangu sometimes kumujue napa.
Lazima useme na gari na nyumba yako. Kwa nyumba si umepanga?
Ndio.
Lazima uambie wako, yani ujibrand, unajikweza, unaambia hii nyumba yangu nimenunua.
Kujiblandi sasa, kujikweza hapo.
Labda niko kwenye mazungumzo na mwenye nyumba, mtajuaje?
Mazungumzo kitu kingine mbali na nyumba ile ya mtu ya mtu.
Kwa mfano kama wanamuziki wakubwa wakubwa, kuna baadhi wengine mtu ana nyumba yake anayo mwenyewe kamwachia mama yake, na kuna nyumba ya kupanga inakaa mwenyewe. Umeona bwana? Na kali vile vile, na mpaka alimwachia mama ina kila kitu, swimming pool na nini na nini na kila kitu. Umeona bwana? Na mwenyewe anakaa nyumba yake. Kwa hiyo mwenyewe kabisa una huyu jamaa biashara kama 2,000. No. Huyu jamaa kwenda kuongea naye biashara hiyo 7,000 2,000.
Kwani samani we bwana.
Kwa hiyo haya mashauzi yanasaidia kwenye biashara jamani, kubalini kukataa mkatae.
Ngoja kwanza.
Wewe.
Ukishakuwa unatembelea gari ya hela nyingi.
Ngoja kwanza.
Wewe subiri basi kwanza, subiri nikwambie. Yaani ukiacha DJ Khaled wakaona ana mashauzi au ana.
Kabisa ana nyimbo kibana, albamu kila siku na aimbi yeye.
Na ndo mjue kama mashauzi mpaka dunia Marekani hapo.
Yeye ana mashauzi.
DJ Khaled ana mashauzi?
Ana mashauzi.
Basi tuna damu mbaya. Yaani ona kama DJ Khaled.
Jana akafanya nini? Jana akafanya nini? Hujui. Wewe unajua mpaka akiwa anafanya jambo ndio unajua. Sisi hawa wenzetu wenye mashauzi kila siku alfajiri ukiamka na jambo, alfajiri ukiamka na jambo, ukilala magharibi kuna jambo hivyo.
Labda hao wanachokosea tu ile kwamba ukilala na mwanamke huyu utangaze, mwanamke huyu useme, mwanamke basi. Lakini kama mashauzi
Ngoja kwanza.
Sasa kwenye kutangaza tangaza wanawake wao unaolala nao. Umenifahamu vizuri bwana. Baadaye Mungu atakupa mtoto wa kike naye. Na watu watatangaza.
Ndio maana kila mtu watu wanapata watoto wa kike, uone status zao kwamba nanunua bunduki.
Unaona wale wajinga wananunua bunduki kwa sababu tunanunua bunduki Sufi.
Subiri basi. Salumu, Salumu, Salumu.
Tunaonaga kwenye sana nanunua bunduki.
Sasa yale mambo hataki bunduki.
Nakuuliza.
Yani kuna mzee mmoja, huyo mzee huyo. Umeelewa vizuri. Huyo mzee sawa, alikuwa na mtoto wake anasoma English medium. Kila kitu hatua, kila kitu hatua. Hichi hatua, hichi hatua, tuition hatua. Umenifahamu vizuri, lakini wenzake wakati wa kwa mwaka wa mwisho mwanae akawa na mimba. Kumbe yule dereva yule anompeleka huku na huku.
Ndio ilikuwa ni
Kasababisha jambo.
Utaki au?
Kumblandi blandi mtoto huko.
Sasa hapo kinachofanyika unajua Gabo vipi? Kinachofanyika unachokifanya wewe unamtengenezea mazingira mazuri mtoto ya vipi? Kwa mfano, wapo mastaa ambao wao mastaa wamekuwa mastaa wakubwa hapa Bongo na pia wamesababisha na watoto wao kuwa mastaa. Au kuna mastaa hapa Bongo wakubwa tu wamesababisha na mabinti zao.
Mastaa tuliowaelezea. Yaani yeye star kwa maana kwamba kuna
Yes, star na mwanae akaona kama vipi mwanae star na mwanae naye amekuwa na brand kubwa.
nani huyo? Nani?
Yupo sister, umeona bwana. Na nani mwanae star mkubwa.
Nani?
Nani?
Nani? Yaani kwamba huyo dada yeye maarufu.
Star mkubwa Gabo.
Ni maarufu au star?
Star.
Alafu na mwanae?
Sio maarufu lakini.
Na mwanae naye star. Sasa kupitia mama kalia yake.
Yaani mwanae anafanya nini? Yaani kasoma sana karia yake.
Kalia yake si mtoto wa star jamani. Kutaka tena mpaka naye aigize na aimbe muziki jamani. Mtu wakati wa umri
Kwa maana mashabiki kisa mamake star.
yeye anajiposti na yeye anaonekana. Mbona tumeona kwenye matangazo kuna tangazo moja hivi amepewa mtu na mama yake. Ndio ujue kama nawe naye star. Sisi tunaelewana? Mtoto ameshaanza kupata hizo endorsement. Kwa hiyo hapo vitu vinaenda vizuri. Umeshanielewa? Kwa mwisho wa siku pale mtoto naye mwisho wa siku anajiongeza naye mwenyewe, anaanza namna gani kujiengineer. Kwa mimi naona sawa tu kwamba wewe ukiwa star, familia yako mama akawa star, dada akawa star, mwanae akawa star, fresh na wewe anasafiria nyota yako naye mnakuwa nyota familia nzima mastar.
Jikweze ili mwanao naye akija aweze.
Umeona kwa sababu inasaidia na kwa wewe unapata na mtoto anapata.
Bibi naye anakuwa bibi bomba. Beki tatu naye anakuwa naye star.
Mwisho wa siku kwa sababu mwisho wa siku bibi akifika sehemu, au mama kifani, sasa pita mama. Sasa ndo faida hiyo ndugu yangu tena. Wewe unakuwa star, mama yako hajulikani.
Faida gani?
Sasa wewe star unajibana bana, mimi star huo siutaki. Ustar ujibane bane?
Au limbukeni jamani.
Ustar usijibane bane bwana. Usijibane bane. Wewe uwe star.
Kwamba mpaka nguruwe unazofuga nyumbani.
Hamna. Mwisho wa siku
Kwamba wewe ukishakuwa star, mama yako, mjomba, babu, shangazi, kilembwe na nguruwe unazofuga wazijue.
ndo hivyo. Kwani si ndo hivyo hata unakuta
Maana Wema alikuwa star mpaka mbwa wake kapotea, akawa star Manunu.
Manunu.
umeona sasa faida za ustar hizo Gabo. Ina maana ingekuwa sio star yule mbwa angepotea. Kwa ustar ndo umesababisha yule mbwa amepatikana. Sasa nyinyi fugeni mbwa wenu hao. Mbwa wa hivyo hivyo hajulikani. Utasikia mbwa kachinjwa huko.
Kuna mwenzako alikuwa analia, wewe vipi Tyson kafa? Tyson kafa eh. Jamaa ana Google na Tyson mzima. Akaambia mbwa wangu nilikuwa namuita Tyson. Nimeupiga hiyo, nimeupiga mwingi.
Wewe mbwa hiyo maupiga hiyo.
Sasa anatupeleka bichi.
Lakini ngoja
Nakwambia yule mbwa ilibidi huku na huku afanyishwe mazoezi toli, afanyishwe mazoezi.
Gabo Sotolio.
Asa huyo jamaa mazoezi kamkimbiza bichi, unaambiwa mchanga huku na huku, mbwa pressure. Chuma ubao. Mbwa kanyooka. Hii imekuwaje?
Jambo limebaki masomaso mwanangu msimuone.
Kwa masiara. Mambo kutoa usta ndo mwanao anakuwa na miaka, ana miaka 18 naye anajiona binti mkubwa, naye anaanzia naye mahusiano.
Alafu kuna kitu kimoja. Kuna kitu kimoja bwana Blaza nikukumbusha. Basi.
Binti akishakuwa ana umri wa miaka 18 mwanao Gabo, ruksa kumwacha akafanya maamuzi yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari ameshafika kwenye utu uzima, kwenye umri wa kujitambua. Akiwa na miaka 12, 13 ndo mtihani.
Okay.
Miaka 12, 13 ndo mtihani. Lakini miaka 18
Hata kuna wazee wajinga wajinga, kwa lugha kali unaweza kutumia, sio wastaarabu, washenzi. Umeelewa vizuri bana? Wanaweza kumuona binti yako vile vile, umeona vizuri bana, ndio wale wanatoa iPhone 13 hao. Hao wazee wanatoa iPhone 13 wengi, ila ukimwomba mtaji hana. Ila iPhone 13 anatoa.
Watu wa engineer.
Hao wazee hao watazimu wandazimu.
Blaza, hivi nitaka niulize nini?
Utauliza nini nawe king'asti bwana, sisi tumeongea hapa.
Hasa king'asti, unajua faida za king'asti bwana, unaongea tu.
Faida gani ya kwanza?
Mimi bwana.
Faida ya kwanza ni kama anko au vipi?
Ina faida nyingi.
Anko kama anko vipi?
Faida ya kwanza.
Kwani anko king'asti anko?
Faida ya kwanza, unakuwa hauna shida ndogo ndogo.
Anko sio king'asti bwana. Anko ana mishemishe zake kabisa tunazijua sisi.
Hebu ingiza hapo mwisho hapo.
Ana mishe gani ya mwisho? Oh, eti
Anko ana mishemishe zake.
Alafu hivi.
oh, anko ana mission.
Anko ana mishemishe bwana yeye.
Sina sikia fundi gereji bwana.
Hapendi tu kuposti posti mambo yake watu wayajue, lakini anko ana mishemishe zake kama.
Faida ya kwanza niambie.
Faida ya kwanza. Faida ya kwanza unakuwa upate shida ndogo ndogo. Wewe ukijua una shida ndogo ndogo, ujue mama mtu uchumi umeteteleka na kwa muda, haiwezekani siku zote mama mtu uchumi kwa umeteteleka. Kwa muda. Umeona? Na mambo yakikaa sawa naona kabisa hapa bibie mgodi umetema. Kwa hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili, Makonde wewe kaniambia wapi? Mimi baada ya kucheza huko.
Tupange ili mjomba, wala ufungwe jela.
Faida ya pili, unaondoa zile stress za vitoto vidogo vidogo ambavyo ukivihitaji kwa wakati vinaanza sababu nyingi.
Nafungwa humo tu.
Sababu zenyewe
Watoto vidogo watoto wenzio hao.
hawezi kuja mpaka akuage tena.
Lakini watoto wenzio hao.
Faridi, naenda kwenye birthday mimi. Wewe tena mdanganye mama saa 6 tu unarudi. Ukiwa kwa nani hamna hilo swala. Ukiwa kiasi. Wewe tu unarudi mapema unauliza kuna
Unakuwa umeolewa na wewe.
Ila tena ndo sometimes huyo huyo ukubali kwanza. Unajua ukiwa king'asti kwa bi mkubwa unakuwa unapata. Yeye anacheza pati hizi? Pati mbili. Anacheza kama mpenzi, anacheza kama mzazi. Yote ukubali. Wewe sio una jambo lako tena. Leo nikifika cha kwanza tu pale, naanza kwenye miguu. Wewe ukifika tu. Mbona umechelewa kurudi leo? Mimi tena nilikuwa kwa Gabo. Haya. Anaanza sasa kukutafuta. Hivi ulisoma mpaka darasa la ngapi? Unaanza kusema, jamani, sipati ya mama hii.
Nauliza na elimu. Ndio.
Eti sipati ya mama Faridi jamani. Mbona mimi naye na elimu vitu tofauti? Mpaka hizo watakuniajiri tena au?
Ai, hamna tabu.
Eti tena hapana.
Hamna tabu.
Mimi bwana darasa la 7 ila alikuwa chimbo.
Kwa hivyo unakula hapa.
Kwa hiyo
Hivyo vitu vyote unaulizwa hiyo.
tabu mdogo wangu.
Sometimes anakuwa mzazi, sometimes mpenzi, wote ukubali.
Kwa hiyo faida hiyo kwamba anakuwa mzazi, anakuwa mpenzi.
Lakini kwa sababu kuna baadhi ya vitu ananifundisha alafu kwa mtoto mdogo huwezi kupata. Yes, kashakwepa mishale mingi. Unajua kama ndo mpira dakika 89.
Ndio. Nyani mzee huyo.
Ligi UEFA ya mabingwa.
Ndio.
Kwa lazima vyote ukubaliane navyo bro wangu.
Nyani mzee huyo. Tajua tu.
Mtoto vichawi vichawi kweli.
Bangalinji.
Ila shindi.
Bangalinji.
Ile bro ina uzuri wake. Sema wewe hujajua kwa sababu hujawahi kupitiaga hayo maisha. Hiyo je kama gari ukiwa nao ndo azidi kujua.
Kwamba king'asti. King'asti sugu. Wewe kwa nini unajiita king'asti sugu Pro Max? Wewe ni kama unafanya vijana wenzako na wao.
Na nini? Nawatia motisha.
Lakini hayo maisha ya watu Gabo wenyewe wana mtu maisha yao wanaishi fresh.
Nawatia motisha. Wewe aache tu kama alivyo.
Hayo maisha ya watu hayo. Na wanaishi.
Kwa nadhani peke yangu?
Kwa king'asti.
Yaani unadhani huyo yuko mwenyewe?
Nikikwa watu wapo wengi. Wengi sio tunaenda kama tunajuana.
Hebu wataje wenzako bwana.
Kwa sababu ina kabisa una basi tu tuache.
Wako wengi ninavyokuambia.
Kuna rafiki yangu mmoja mimi anaishi Tabata. Kuna siku tulitoka na bi mkubwa wake. Tumeenda supermarket. Yeye tena unajua akishakuwa kwa nabii mkubwa wake wanaanza tena stori zao za mama and dad. Mimi mzee ndo sinaga. Mimi nakuaga tu mtu fulani tukishaenda kule bwana wewe chukua kikapu tutembee wote, mimi niko zangu nyuma. Nipige picha tena. Tumeenda akatokea mwenzetu mmoja wa chama chetu naye cha Vingasti. Yeye kuja tu hana adabu wala kidogo, yeye kuja jao kuna mama yake kalopoka tu. Huyu mbona kama mkubwa sana kuliko wajuzi. Sisi tena tunaangalia pembeni la haula la kuata. Yeye mama naye kama hajasikia. Akasema, baba umesema? Akaudia tena. Huyu wa leo huyu. Mungu tu atusamee tunapoendea sipo. Yaani yeye anaanza kusikitika kana.
Mimi hapa na mwanangu mmoja anaitwa Gaspar Mchopa huyo. Yaani huyo ndo alivunja rekodi kwa sababu huyo bi mkubwa, huyo bi mkubwa, huyo bi mkubwa kabisa, inabidi sometime kama uvae imani ambao ndo usimwangalie usoni. Kwa sababu mimi aliniambia, "Oya, niko na mama yako hapa." Ndo maana yake niko na shemeji yako. Njoo niko na mama yako hapa. Mimi sasa nikajua lika letu hili.
Gashtuka biti Mchopa.
Mwanangu nikafika nikamkuta ubi mkubwa, mimi nilimwamkia ubi mkubwa. Yaani mimi mwenyewe nimejisikia vibaya kwa sababu gani?
Manyu online.
Kwa sababu si mgeni, simjua naye. Kwa mimi nikamfika nikamwamkia yule bi mkubwa.
Akakwanga. Lazima kwa shefulu.
Mama shikamoo. Yeye sasa. Nikamwambia mama shikamoo. Yuko safi she mambo. Hii bi mkubwa kabisa. Yaani ina maana ile shikamoo yangu pale kaikataa. Alafu kaniambia wewe vipi mwenyewe mimi shem tu. Hivyo. Nikamwambia mama shikamoo. Safi she mambo.
Akasema
Gaspar anajichangamsha. Wewe mamako wewe. Mamako wewe. Ajichekesha chekesha. Bi mkubwa kabisa. Kitengo yuko sekta sipataji tu anakufanyia kazi itakuwa mtihani. Hivyo. Sasa mara kidogo pale Gaspar kaenda washroom.
Amba bolibo naliona hilo.
sio maisha mazuri, sema hivi vitoto vya sasa hivi stress sana.
Bolibo umeliona.
Blaza, stress sana.
Sijamaliza sasa Faridi. Gaspar kaenda chooni. Bi mkubwa anataka kunifanyia hesabu.
Wacha.
Bi mkubwa anajifanya naye sometime kama
Kwamba unaitwa nani?
kanipa hiyo. Ah, hajaniuliza unaitwa nani? Shem, nimepata sifa zako kwa rafiki yako.
Wewe tena.
You are humble, you are nikone you are humble tena.
Kumekucha.
Ah, kanichanganya wewe bi mkubwa wewe. Basi alipotoka mchopa tu kule washroom. Nikamwambia ndugu yangu mimi niko napita tu hapa sikai sana.
Ibidi wage wewe tena.
Nikaaga. Nikaona vitu vingine hivi unaweza ukapata lazi bila kuna magani.
Vidada vya sasa bwana virungu wamezidi.
Umeona bwana.
Wamezidi virungu.
Kwamba leo kutana naye uwanjani tu kesho inabidi
Ukimtongoza mwanamke hapo nje na muma, maji yameisha kwao, sijui yeye tena sijui lukuana, yaani ana matatizo sijui la mchezo, unakuwa na vitu kibao. Ah, unataka mambo hayo.
Kwa sasa hivi
Mimi langu wenyewe mama Faridi apate hiyo hiyo, sijui nani apate hiyo hiyo.
tatizo kubwa lilokuwepo kwa dada zetu wasichana wengi sana hawaamini katika wao. Yaani hawaamini katika kujikwamua wao. Yaani wanaamini kwamba mimi matatizo yangu yote mimi yanaisha kwa mwanaume.
Ehe. Yaani akipata, yaani kuna kapata mwanaume akavyo kapata kazi. Ndio tatizo na kwaliko hapo.
Yaani Faridi katika siku zote leo ndio umeongea neno la maana.
Ya, unadhani mimi nimeona padogo.
Kwa hiyo basi akitokea tu mtu huyo huyo shughuli anayo. Huyo huyo shughuli anayo. Sasa unajiuliza huyu ana matatizo haya yote. Kabla sijakutana naye mimi hapa, hayo matatizo angesolve naye au alikuwa anasolve nani hayo matatizo?
Wakipunguza virungu virungu vyao tu, mbona maisha yanaenda vizuri kama zamani?
Yaani unaona kama ni mtihani sometime unaweza ukawa kumbe hajui ile sometime kama anajaribia kwa sababu gani? Kwa sababu inawezekana mtu ukaona lengo kabisa la maana, ukakutana na mtu kabisa mwenye pua na pumzi. Lakini zile hesabu zao zile za kukatisha tamaa ukaona bwana shughuli hapa hamna.
Wanakomesha.
nani anakomesha?
Hivi nini hivi vidada vyetu vya Insta hivi. Acha toto akimbie. Alafu kwa sio sisi wao wenyewe pia wanatufanyia nini? Makablasha nini? Sisi tunaenda
Panga limeisha hilo. Mambo ya akili una nini?
La ngapi li mjomba?
Inuka nicheze hapo.
Toka hapo.
Toka unajua kucheza unaleta mambo ya kijinga.
Toka hapo aje blaza hapo.
Afu akija nampa mada nyingine, mimi nimkumbushe zamani bro wangu.
Zamani gani wewe? Zamani ulikuwepo?
Niwe nimeufunga ukoo mzima.
Mimi nataka nikupe mada nini fulani hivi. Hivi wewe enzi zako ushaendaga kwenye makempo haya?
Makempo nilikuwepo, Surulele kempu hiyo.
Iko wapi?
Surulele kempu. Hiyo si Mtongani kwa Azizi Ali.
Sasa hivi kwa nini hizi kempo hakuna?
Ah, ndo sijui sasa unaniuliza mimi.
Wewe una enjoy nini sana kwenye maisha ya kempo?
Vitu.
Maisha ya kempu mimi si ndo MC.
Bwana.
Enye kijiweni maskani, masaluni majumbani, karibuni maskani, tuzungumze ya mitaani. Fulani kamsema yule.